Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Ahmaduhu hamdan yaliku bijalalihi wa qudratihi jalla ula. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kila kitu akakiweka sawa. Khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Allah akakadiria kila kitu kwa muda wake. Ndugu waheshimiwa Waislamu, Mwenyezi Mungu ni muweza. Kwa sisi Waislamu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuna neno ambalo nitalizungumza, mtu atasema kama ninazua jambo lipya, lakini sio jambo lipya. Neno langu nalizungumza mimi ni hivi: binadamu hazaliwi kwa miezi 9. Kauli ambayo mimi nazungumza, niko kwenye mimbar, lugha ambayo tunasemaga mimba ni miezi 9. Binadamu anazaliwa kwa miezi 9. Hii kauli sio ya binadamu, sio ya Muislamu. Naona kama mnatua macho. Hii kauli sio ya Muislamu. Kauli ya Muislamu ni hii: binadamu anazaliwa siku zake za kuzaliwa zikifika. Kwa maana hapa duniani kuna mimba inazaliwa na miezi 10. Hapa duniani kuna mimba inazaliwa na miezi 9 na siku 3. Maanake zimezidi siku 93. Duniani kuna mtu anazaliwa miezi 9 na siku 20. Kuna mtu anazaliwa miezi 9 na saa 1. Kuna mtu anazaliwa miezi 9 na saa 12. Kuna mimba mtu anazaliwa mimba mwaka mzima. Kwa hiyo hapa duniani kauli nzuri ya kusema binadamu Muislamu, binadamu anazaliwa siku yake ikifanya nini? Ikifika. Na ndio maana Allah anasema faqaddara fahada. Allah anakadiria kila mtu wakati wake kisha anamuongoza. Ukifahamu kama uliumbwa na Allah na Allah ndio anamiliki kila kitu, lazima umuabudu na utende aliyokuwa mema. Hebu tena turudi tumsome sahaba wa Mtume Muhammad ambaye anaitwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Siku moja Mtume alikuwa na masahaba, akauliza, man asbaha minkum al-yawma saima, nani leo ameamka yuko na saumu? Faqama Abu Bakr faqala ana ya Rasulallah. Abu Bakr akasimama, ya Rasulallah, mimi nimefunga, nimefunga ya Rasulallah. Abu Bakr akakaa chini. Mtume tena akasema, man aada minkum al-yawma marida, nani miongoni mwenu leo kamtembelea mgonjwa, ameenda kumwona mgonjwa? Masahaba wote wamejaa. Abu Bakr akasema ana, mimi. Abu Bakri akasimama, mimi ya Rasulallah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man shayya minkum al-yawma janazatan, nani leo amebahatikiwa kushindikiza jeneza, mtu amekufa akaenda kumzika. Masahaba wote wakatizama. Abu Bakar akasema ana ya Rasulallah. Mtume la mwisho akasema, man at'ama minkum al-yawma miskina, nani miongoni mwenu leo alimlishiza maskini? Abu Bakri ye mwenyewe tena akasema ana. Maneno ya Mtume akasema, majtama fi mri'i muslim, haya mambo hayajikusanyi kwa muaminifu isipokuwa ataingia katika pepo. Waislamu, tujisogeze kwa Allah. Pakiwa suala lolote la kheri, pawe musabaka tu ila alkhairati, tushindane katika kheri kama walivyokuwa wakishindana maswahaba. Hujui jambo ambalo litakalo kufaa, hujui jambo ambalo litakalo kuokoa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, laqad raaitu rajulan yataqallabu fil janna, nimemuona mtu peponi wakati wa Isra na Miraji. Mtume anasema nimemuona mtu yuko anapita pita peponi kwa raha. Kisha akamwambia maswahaba, msifikiri ni jambo kubwa lenye amefanya la kheri, sio kubwa sana. Yeye ameliona lidogo, lakini kwa Allah ni kubwa.
Na swali kubwa sana. Bishajaratin qataa fi tariq, mti tu ulitoa tawi lirefu kwa nje linasumbua watu kupita, wanainama inama barabarani, wanapita kwa tabu. Akasema hivi, huyu mti ili tawi nitalikata watu wapite vizuri. Mtume anasema fadakhala aljanna, akaingia peponi kwa kukata mti. Waislamu wasipati tabu. Je, wewe umefanya jambo la kheri labda msikitini, watu waswali, wamwabudu Allah, wamsujudie Allah, utakuwa na ujira wa namna gani? Badala ya kutoa msikitini sadaka, unachukua 300,000 unaenda kulipa nyumba ya hawara. Hivi tuseme huko kwa hawara, unamkumbatia hawara, alafu mauti inakukuta huko kwa hawara, utasema namna gani? Kuna siku ndugu zangu Waislamu, kifo kigenitokea hiyo sehemu, nadhani hivi mngekuwa mko mnapata dhambi, mngesema shekhe amefia kwa hawara. Kuna dada aliniita siku moja hapo barabara ya 7 hapa mwisho mwisho, akanita ananishtakia mashtaka yeye na mume wake, tuko mimi na yeye barazani, ananishtakia ninamshauri. Mnakumbuka kuna wakati wajambazi walikuwa wanakuja kuwatafuta wafanya chenji, yakalia masase mengi, huwa mzima tuko sisi wenyewe, mimi na yeye tuko chumbani chini ya kitanda, tumeshakimbia kwa masase mengi. Watu walikuja walipiga risasi mpaka wakaingia pale uwani. Niko nasema Mwenyezi Mungu nistiri, nikifia humu watu watasema nimekufa kwa hawara. Nimekufa kwa nani? Kwa hawara. Niokoe Mola wangu. Sasa nyie Mwenyezi Mungu anakuoneni, unamuaga mke unakwenda kazini Gitega, nimetumwa na bosi Muinga, kumbe uko kwenye hoteli za kimya kimya Kibenga, kumbe uko hoteli za kimya kimya Kinindo. Miji ya leo ya kimya kimya ipo, siku tatu wiki nzima uko na hawara. Na wewe ulikuwa unakaa kwenye kazi ya msikitini, Mungu nipe kazi, Mungu nina krizi, Allah anakupa, badala Allah kukupa ndio unaenda kukumbatia hawara. Mwenyezi Mungu tuwekee wepesi. Mungu atuwekee wepesi. Manake jamii ya leo ni jamii. Mwenyezi Mungu atuwekee. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekaa nasubiri gari kutoka Mwinga, gari itubebe. Muislamu anakofea, alafu amekaa pembeni ameweka majani bangi, anachukua bangi kwa anafikinya, anasubiri watu waenea tubebe. Sasa namwambia ndugu yangu Sheikh Zuberi, Shekhe, tutafika salama huko? Hali unaiona? Namuuliza, tutafika salama shekhe? Na ndio maana ukitizama, ukichunguza na utafiti nakupeni, japokuwa sio wote, wallahi billahi tallahi, jamii kubwa ya watu wengi, watu wa kwasteri, watu wa hiasi, bajaji, sio wote, wengi wao ni wafuta bangi, wakonvoeri ni wote. Hakuna mwenye akili nzuri, ni wadogo. Mungu awanusuru na awalinde. Na ndio maana siku hizi ninapenda kutoa mada yangu. Mkwe ba mkwe anavuta bangi, kijana mwenye mtoto anavuta bangi, nani mwenye atakata kesi? Mtu anajiheshimu, unamuona na kipira na gari nzuri, anateremka kabisa, unamuona anakaa anataka kunywa kahawa. Lakini siku hizi kuna mtindo, wananunua sigara, wanautoa ule unga, alafu wanapakia mobangi. Unamwona mtu kwenye gari yake anakaa kwa anavuta, unajua ni sigara. Alafu siku hizi unabarika kuna tubangi hatutoi harufu. Tunavijua.
Mwenyezi Mungu atunusuru, tufanye toba. Tunaharibu jamii, tunajiharibu. Tunayaona ni mambo ya dunia ambayo tunaoyafurahia, na utakereka kwa nini huyu mtu anasema, lakini bangi inaharibu akili. Utazungumza zungumza jamii tu inaona tu huyu anakuwaga anapata kidogo tu. Utaanza kutembea vya ajabu, utasema sema vya ajabu. Mimi nilisimamisha kukaa baraza la kahawa na muda mrefu. Kuna siku ndugu zangu Waislamu, nilikuja barabara moja hivi sihitaji. Ninakwenda kununua kahawa. Kijana mmoja ananishika sema, "Shehe, usendi huko, njoo huku." Mimi kila nikienda huko sasa, "Shehe bwana njoo, shehe hapana huku, njoo huku." Mimi naenda kukaa kwenye baraza lao. Ananiambia, "Shehe njoo kwanza huku. Wewe usikae huku, tuachie sisi tuna maongezi yetu. Wewe njoo huku." Akaona ninagangana, akaniambia, "Shehe, tustiri kidogo. Chupa letu sisi wanachemsha kidogo na bangi. Sasa sitaki na wewe ukienda kuhutubu ukaanza kuboboka boboka kwenye mimbari." Akaamua kuniambia ukweli. Na Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Mungu amlipe kila la kheri. Wakati alikuja mambo haya ya Kube, muulizeni Sheikh Zuberi. Sizungumze eti na hata yeye mwenyewe kisa hichi anakizungumza. Watu wanatumia Kube, wanatumia Kube wanaweka. Sheikh Zuberi naye akasema, acha na mimi nipime. Sheikh Zuberi, acha na mimi nipime hii Kube ni nani nini? Nasikia watu wanaisifu. Alikuwa ni siku ya Ijumaa. Akaipima, ilikuwa saa 4. Akaibandika. Kumbe mate ya kwanza unatema ni Kube. Sheikh akameza ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa anasema alipokaa baada ya dakika 30 chumba chake anaona kinaanza kuzunguka. Nini nini? Sasa yeye Sheikh Zuberi anakwenda chooni kujisaidia ili ajiandae Ijumaa. Anaona choo kinazunguka. Kila akitaka kusimama anashindwa kusimama. Balaa hili. Ikabidi ashike ukuta akaenda ndani ya kalala. Mpaka saa 5:30 iba nitautubu aje Ijumaa. Akanywa maji, akapata haja, akafadhali akaja. Ndio akasimama kwenye mimba. Jamani, kubeli ni haramu, kubeli ni haramu. Ilitaka kumtoa roho. Kubeli hii. Sasa leo sisi watu jamii, watu wengi mnaongoza bangi. Watu wengi mnaongoza kahawa, mnachemsha na bangi. Kweli ndio wazee wa kesho, ndio babu wa kesho. Mbona tunaharibika? Mwenyezi Mungu tuhifadhi. Huwa na ujumbe mwingi wa kufikisha, ni muda tu hauniruhusu. Lakini ukitizama jamii yetu iliyopita na hii jamii yetu kwa sasa inaharibika sana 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 sana. Kama hatukujikosoa, dunia tuiweke katika mikono, lakini tusiweke katika roho. Mungu tumweke rohoni, dunia tuiweke katika mikono. Hata kuna vijana wengi, nikimalizia hotuba yangu, na Allah azidi kutustiri, kuna kijana utamuona miaka nenda rudi hana kazi, hana, anabadili gari mchana, anavaa vizuri, tena kubadili gari anakodesha tu, anakodesha gari watu wamuone, anasikia raha. Lakini ni wangapi mmeshaga shtukia tu ameuawa barabarani kwa ajili ya kwenda kuiba usiku? Kuna vijana wengi ni wezi usiku. Wapo. Niko nakwambieni msije mkanitafute mkanimalize, ni mawaidha tu ninatoa, mtubie. Kuna vijana wengi ni wezi usiku. Mchana mnabadili magari, mchana mnavaa vizuri, lakini usiku nyie ndio mnatoa pla kwa rafiki zenu, jamaa zenu, anakuja kuwaibia usiku.
Muogope Allah, ujue kama kuna siku utaondoka. Muombe Mungu akupe kazi. Muombe Mungu akupe kazi. Kisha tumsalie Mtume wetu Muhammad. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliposema, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima famtithala li amri llah wa hubban bi rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati mubashirina bil janna. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din. Ee Mwenyezi Mungu, tufungulie kila la kheri, tukinge na kila la shari. Ee Mwenyezi Mungu, miongoni mwetu kuna watu wanahitaji kuhiji, Mwenyezi Mungu ape uwezo wa kwenda kuhiji. Miongoni mwetu kuna vijana wanahitaji kwenda Ulaya, wape njia ya kuweza kwenda Ulaya na uchunge Uislamu wao. Ee Mwenyezi Mungu, kuna vijana wengi wanahitaji kazi, Mwenyezi Mungu wape kazi. Kuna vijana wengi Mwenyezi Mungu anahitaji kuoa, wape uwezo wa kuweza kuoa. Ee Mwenyezi Mungu, kuna vijana wanahitaji kuacha bangi lakini wanashindwa, Mwenyezi Mungu awezeshe waweze kuacha bangi. Ee Mwenyezi Mungu, kuna vijana wengi wanahitaji kuacha bangi lakini inawashinda, Mwenyezi Mungu awezeshe waache bangi. Rehema zako na baraka zako. Ee Mwenyezi Mungu, sisi ni matajiri, sisi ni maskini, tupe utajiri. Ni wagonjwa tuponyeshe. Ni wagonjwa tuponyeshe. Wazazi wetu waliotangulia Mwenyezi Mungu warehemu, waondolee adhabu za kaburini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa aqimis sala.